E bana, kitumbua kimeingia mchanga. Sitaki kuamini haya yanayosemwa na yanayoonekana. Lakini ngoja tu nikusogezee hii story alafu tujadili kwa pamoja kwamba hili jambo kweli linawezekanaje kutokea, linawezekana vipi mpaka kuzungumzwa hivi kwa ukubwa kiasi hiki, wakati ilikuwa ni miongoni mwa watu ama miongoni mwa kapo ambayo ilikuwa inapendwa na kutolewa mifano kwamba tuige kupitia hiyo kapo, kwa sababu imekuwa na utulivu tangu kipindi cha mahusiano yao, lakini mpaka walivyofunga ndoa migogoro ni ile ya ndani tu ambayo huku nje hatuijui, lakini kusema kwamba wamegombana hivi public na vitu vingine kama hivyo ni mambo ambayo hatukuwahi kuyashuhudia, mpaka watu wakawa wanasema jamani, Nandy na Billnass awe ni watu ambao hakika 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 ni kapo ya kuigwa, ni mfano bora wa kuigwa, licha ya kwamba Billnass alipigwa vijembe kweli kweli kwamba yani ana pesa, pesa ni za mwanamke nini, lakini bado ameendelea kuonyesha ukubwa wake, ama bado aliendelea kuonyesha ukubwa wake kama kichwa cha familia. Sasa story iliyoko sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Billnass na Nandy wamebwagana. Yes, wamebwagana. Kiswahili iko, yes, lakini sababu kubwa mpaka sasa hivi hatujaambiwa ni ipi, licha ya kwamba kuna kipindi hapa watu walikuwa wanasema kwamba ati Nandy anatoka, I mean Billnass anatoka na mdada wa kazi wa Nandy na vitu vingine kama hivyo hivyo hivyo. Mambo ni mengi kweli kweli, mpaka kipindi kile Yammy alipotoka kwenye lebo ya Nandy, watu wakawa wanasema Billnass alikuwa anapita pale, yani vitu vingi sana, ile kuashiria kwamba na wao sio wakamilifu. Unajua ukijiona kwako mambo yanakuwa mengi, basi unalitupia kwa wengine ili nao waonekane hamna kitu. Lakini bado aliendelea kusimama, na hata alivyokuja mtoto wao aliendelea kuwa baraka kwao, na mmoja kati ya watoto ambao wanasifiwa kwa upole, kufanana na baba na mama ama kufuatiliwa vile vile, basi ni mtoto wa Diamond Platnumz na Nandy. Watu wengi sana hawaamini mpaka sasa hivi hiki kitu ambacho kimetokea. Mimi ni mtoto wa Billnass na Nandy. Yes, hawaelewi kile ambacho kimetokea, lakini kupitia kwenye Snapchat, I mean kupitia kwenye page ya Nandy kuna mabadiliko kidogo ambayo yametokea. Kwanza picha lilianza, yes, kwenye peji ya mtoto, yani kwenye peji ya mtoto tunaambiwa kwamba yani tuseme kuna mtu alikuwa ameandika hapa, watu mnajitia mko bize na mambo ya Oktoba na sijui tunatiki ama ni vipi, lakini wanasema huku nyumba ya Nandy inavunjika, unaona. Lakini wengi sana walikuwa wanamuonea huruma mtoto wao, na wanasema kwamba ugomvi yani haujaanza leo wala jana, ugomvi ni wa siku nyingi na sasa hivi umefikia pabaya, na ndio hivyo sasa, yani wameficha ficha mpaka sasa hivi, sasa wameona hivyo. Na wanasema kwamba kupitia kwenye ile Instagram page ya mtoto ni kwamba Nandy amemunfollow hadi Billnass, yani baba wa mtoto ni hayupo mule kwenye Instagram page ya yule mtoto wa Nandy, kwa maana ya Kenaya. Picha ilianzia hapo, baadaye sasa watu wakawa waelewi mbona vitu yani havieleweki. Na hivi ninavyokuambia kupitia kwenye peji ya Nandy vile vile ukimsaka Billnass haumpati, na hata ukienda kwenye peji ya Billnass ukimsaka Nandy haumpati. Yani wame unfollowiana, wameblokiana, blokiana, yes, wameblokiana na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na kuashiria kwamba ni kweli kabisa hawako sawa. Wanasema kwamba walikuwa na ugomvi mdogo mdogo tu, lakini ndo hivyo sasa hivi kila kimoja na yani kila mmoja yani iko hivyo. Watu wanasema jamani, itakuwa ni nyimbo mpya, kiki hiyo ya albamu mpya. Hawawezi kuachana wa watu, ndoa kabisa takatifu, ndoa kabisa ya kanisani, hawana hofu ya Mungu. Bora hata zingekuwa ni ndoa hizi za Kiislamu, naelewa kwamba yani kuachana ni nje nje tu, lakini hawa watu wameonekana ni watu ambao walikuwa wakiheshimiana tangu enzi za mahusiano, lakini pia wakaheshimisha zaidi watu mara baada ya kufunga hiyo ndoa zao takatifu kabisa kanisani na vitu vingine kama hivyo. Juzi kati Top alisherehekea birthday ya mtoto wao Kenaya na mambo yalikuwa ni mazuri. Watu wanajiuliza ni mpaka sasa hivi kwamba ni kweli kabisa hawa watu wameachana. Mwingine alikoma, watu wengi sana walikuja hapa kwa comment akasema huyo amesema hii ni nyimbo mpya. Yani hii ni nyimbo mpya. Huyu anasema watajua wenyewe bana. Lakini mwingine alicomment akasema hii ni kiki album mpya ya Nandy, hawawezi achana wale. Mwingine alicomment akasema kama ni kweli Nandy angesha kufa zamani mno. Yani kwamba kama ni kweli yani ameachwa Nandy, basi Nandy angeshakufaga yani zamani mno. Lakini mwingine alicomment akisema kiki ya wimbo mpya. Wengine wanasema wasanii wengi wakitoa nyimbo kwa nini mpaka mfanye kiki? Yani watu wanakuwa wanaamini kwamba ni kiki, hawaamini kwamba ni kweli. Kwenye harusi ama kwenye ile picha za ndoa za Diamond Platnumz na Zuchu tuliamini kwamba ni kiki, yani kwamba kuna jambo linatengenezwa, lakini ukweli ukabaki kuwa vile vile kwamba ni kweli wamefunga ndoa na mpaka sasa hivi wanafahamika kama mke na mume. Yani tukubali tukatae, ni ngumu kumeza, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo hata hili pia watu wanasema jamani jamani jamani, ni kweli kabisa Nandy hapana. Watu wanasema ni wimbo, ni kiki bana. Mwingine alicomment akasema ndoa za Kichaga naza yani na mixa kipare huwa hazivunjiki kirahisi. Hapo watu wanahisi kwamba kuna ngoma. Unajua ni penzi ambazo liko strong sana, ama ni ndoa ambayo iko very strong. Kwa hiyo ukizungumzia habari za kuachana sijui nini, kuna wengine wanaona kama hapana, sio sawa, yani wanaona kama haijakaa poa, yani hakiwezi kutokea hiko kitu. Je, na wewe pia unaamini? Kwa sababu Nandy amefuta, yani ukiachana na kwamba wame unfollowiana, yani kwamba hakuna aliyemfollow mwenzake kupitia kwenye Instagram, lakini ukienda kwa Nandy vile vile amefuta picha zote. Yani picha zote zilizokuwa inaonyesha, inaonekana picha, inaonekana sura ya mume wake, hata sura za mtoto wake ni hazipo hizo picha. Sasa watu wanasema mbona hili jambo ni la serious sana, Nandy ndio umekasirika kiasi hiko, hutaki hata kuiona sura ya mume wako kwenye page yako. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo kwa kweli watu wanadai kwamba walikuwa na ugomvi. Yes, kulikuwa na ugomvi wa chini chini na vitu vingine kama hivyo, lakini ndio hivyo sasa imekuja kutokea sasa watu wameshindwa, yani wameshindwa sasa kuvumilia, wakaamua okay. Wengine wanasema mambo tupendane, hadi mambo ambayo tunayapenda hayo watu siku zote, oh penzi halivunjiki, halivunjiki limekuwa nini? Kuna watu wengine walikuwa wanaombea hii kapo iweze kuvunjika ama kuharibika ama kufanya nini. Ndio maana watu wanakuambia ndio mambo ambayo tulikuwa tunayapenda. Anyway, na wewe unaamini kwamba hili ndoa imevunjika ama hili penzi halipo tena, ama kuna ujio wa jambo, yani kuna kitu ambacho kinakuja kwa wameamua waende na upepo huo kwamba watatrend hivyo ama ni vipi? Kwa sababu ni couple ambayo ilikuwa ni iko ni strong sana, yani kwa kuachana. Ndio maana kuna watu wengine hawaamini, wanasema kwamba ni wimbo kwa sababu sio rahisi kiasi hicho. Je, nawe unaamini ama tuamini wote kwamba ni kiki? Hebu achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.